Halima, unajua mimi naumwa. Nahitaji kupumzika sana kwa sababu nasikia maumivu makali mno. Hivyo unavyonisemesha unaniongezea maumivu. Naomba uniache.
Mdogo. Mdogo.
Eh?
Fungua haraka.
Eh?
Fungua.
Kuna nini?
Yaani mdogo leo nina furaha. Sijui nikwambie nini. Yaani nina furaha leo. Kuda dadeki. Ba mdogo, huwezi amini. Nilivyotoka hapa nimeenda kwa mama. Nimeenda kuongea naye kwamba nataka niache uchawi. Kanikubalia.
Eh?
Kanikubalia kabisa yani. Yaani ba mdogo, nina furaha leo.
KIPESILE sio kama unanidanganya.
Ukweli?
Kweli?
Ba mdogo, haki ya Mungu. Kanikubalia, ninachokuambia ni cha ukweli. Na nikamwambia kitu kingine kwamba mimi nataka niombewe. Sitaki kubaki kwenye uchawi. Niombewe, nihakikishe kabisa sina uchawi wa aina yoyote. Niwe mtoto mzuri kama watoto wengine. Akaambia mwanangu, kama utakwenda kuombewa wewe nenda, na mimi nitaenda kwa wachawi wenzangu, nitaitisha kikao kwamba mtoto yule kaamua kujidhuru mwenyewe kwamba hataki uchawi. Nataka nirudi shule. Nitarudi kwa kasi ajabu. Nitasoma mpaka nyuma ya vitabu ba mdogo. Ndoto zangu nataka nije kuwa daktari.
Ndio nilikuwa naitakaga na mimi. KIPESILE mimi nilikuwa nataka kuwa daktari, sema ndio hivyo bahati mbaya kafeli darasa la 7. Kwa hiyo wewe unaenda kutimiza ndoto yangu.
Eh?
Lakini sasa KIPESILE naomba unisikize kwa makini. Kama kweli unataka kuwa daktari, kama ulivyoniahidi kwamba utaenda utasoma kwa bidii hadi ufikie hatua kuwa daktari, nachokusii miongozo mingine mimi nitakuwa nakupa. Lakini cha zaidi na zaidi, lazima ukazanie sana kusoma haya masomo ya nini ya historia na stadi za kazi. Kwa sababu ili uweze kuwa daktari, lazima ufanye vizuri na kufaulu masomo hayo. Madaktari wote ambao unaona wameyasoma usiwachukulie poa, wako vizuri kwenye historia wale.
Ba mdogo. Ukitaka usome uwe daktari, inabidi usome masomo ya science na ufaulu vizuri. So study na historia.
Basi nilichanganya. Nani hawa madereva hawa ndio inabidi wasome hayo masomo ya historia. Lakini KIPESILE, mimi wewe ukishakuwa daktari, siku nikiumwa akaja hospitalini kwenu, nitasema sitaki daktari mwingine yote aniguse zaidi ya Daktari KIPESILE. Hebu njoo hapa daktari wangu, njoo.
Oh, la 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 la. KIPESILE, we KIPESILE, KIPESILE, we KIPESILE, KIPESILE, oh KIPESILE, naleta KIPESILE wewe, KIPESILE, oh KIPESILE wewe, KIPESILE, oh KIPESILE, KIPESILE, oh KIPESILE wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Kasongo yeye ugali dagaa. Nyie, mbona maji hayatoki?
Na mbona mmejirundika hapo kama sangala? Mnafanya nini? Halafu mnataka kuniambia toka saa 10 jioni mpaka sasa hivi hamjaongea kitu chochote? Mbona siwasikii?
Hapana, mbona tunaongea? Na kama utusikii, yawezekana tu ni mitambo yako haijakaa vizuri mkuu. Lakini nilikuwa nikiwapigia hadithi vijana wangu hawa. Mbona tunaongea tu, tuko vizuri.
Eti unatupigia hadithi. Mwaya tunataka kuku.
KIPESILE, oh KIPESILE wewe, naleta mabala.
Mambo vipi? Naitwa Princess Zey. Je, unamtafuta mwalimu mzuri wa kufundisha kusuka, kufanya makeup na kubana nywele mitindo yote? Tembelea YouTube channel yetu ya Urembo na Princess Zey. Usubscribe kwa kupata mawasiliano yetu ili tukufundishe bure kabisa na wewe uweze kujipatia kipato pia kujipendezesha.
Mwache ongee.
Mkuu, huyu domo lake linanuka kama nini? Na hapa tulivyokuwa tunaongea, tuko tunampa elimu kuhusu kinywa chake. Yaani akiongea hadi sisi tunasikia vibaya. Ana harufu kali ya mdomo. Na ndio maana hivi mwenzake kamfunika huu mdomo. Wala hamna hata kitu chochote.
Habari yako?
Salama.
Samahani, nilikuwa napita pale nje nikaona bango kubwa lina mshale umeelekezea kwenye hili geti. Limeandikwa kwamba mnatoa huduma ya maombi na maombezi. Sasa mimi nikajua ni humu ndo nikaingia, lakini sasa sioni dalili yote ya kuwepo kwa kanisa. Nimepotea?
Ah, hapana, hujapotea. Ni kweli huduma inapatikana hapa, lakini hili ni geti letu la nyuma. Kule kuna geti kubwa ambalo ukiingia moja kwa moja unakutana na kanisa letu ambapo huduma ya maombezi inapatikana. Kwa hiyo hujapotea, karibu.
Sawa. Da, labda samahani kama sitokusumbua au kukuchelewesha. Maana hapa sielewi, unaweza labda ukanipeleka, maana nilikuwa nahitaji nionane na mtumishi kwa sababu kusema kweli dada yangu kuna mambo yanayopitia katika maisha yangu ambayo nafsi yangu inaniambia kabisa kwamba nahitaji huduma ya kiroho. Ndio maana baada ya kuona ile bango nikashawishika kuingia humu ndani.
Sawa, lakini hakuna haja ya kwenda kwa sababu hata ukiniona mimi umeshafika. Mimi naitwa Margaret, ni katibu wa mchungaji wetu mkuu. Hivyo karibu sana kaka.
Asante.
Nakwambia usiende huko kwa sababu mchungaji wetu kwa sasa hayupo. Amesafiri mikoani kwa ajili ya kutoa huduma ya kongamano. Hivyo kesho au kesho kutwa, lakini kwa kesho atakuwa yuko Simiyu anamalizia kutoa huduma. Kwa kesho kutwa ndio uhakika zaidi. Hivyo unaweza ukawasili siku hiyo. Unakaribishwa sana kaka.
Kwa hiyo kwa minajili hiyo niondoke basi mpaka atakaporudi.
Hapana, kwa kuwa umeshafika, ngoja nikimbie ofisini kwangu nikuletee fomu ya kuomba appointment naye, ili akishafika uwe wa kwanza kuonana naye upate hiyo huduma kakaangu.
Sawa, nashukuru. Dada, samani. Samani. Hiyo fomu nalipia?
Hapana, ni bure kabisa.
Ni bure kumbe. Hapo sawa, niletee.
Vipi? Umemwona?
Hapana, sijamuona. Maana nimeshuka mpaka kule bondeni anakopendelea kukaa. Nimeita we huku natafuta na ngazi huku na huku kwenye vile vichaka labda, lakini hakuna mtu. Sasa sijajua atakuwa amedamkia wapi asubuhi yote hii.
Irumba. Hivi unafikiri atakuwa amedamkia wapi? Zaidi ya kutoroka Dori sisi asubuhi yote hii. Eh? Atakuwa ametoroka kwa sababu nimeingia hata humo ndani. Kale katoto mimi sijakaona. Kwa vyovyote vile watakuwa wako hao wawili. Na Dori anazidi kueneza siri zetu sasa. Hivi endapo kale katoto katagundua kwamba tulikuwa na ajenda ya kukaua, katatuacha salama, ina maana moja kwa moja katatoka kule kuja kutuwai sisi. Na atakapotuwai unafikiri inakuwaje? Eh? Jamani, unajua mimi naogopa kufa kabisa kwenye umri mdogo kama huu.
Mama Jabiri, tulia. Mimi sioni kama kuna tatizo hapo.
Baba, ili jagi nimetafuta jana usiku mzima. Kumbe ndio kuja kuliacha huku nje?
Nimeliacha mimi au wewe?
Hapana baba, itakuwa ni wewe. Kwa sababu mimi jana nakumbuka nilivyotoka nalo kule shambani, nimeliingiza ndani moja kwa moja. Sasa nahisi ni wewe ulilichukua ndani na kuliacha pale nje.
Mimi jagi la nini sasa? Itakuwa ni wewe mwenyewe ulivyoniletea maji mara ya tatu ukalitelekeza hapo na kuendelea shughuli zako. Mimi sijagusa jagi
Baba naye acha ubishi basi. Kwa sababu jana nakumbuka kipindi umedondoka kule shambani, mimi niko hapa naosha vyombo. Mara ghafla nikasikia napiga kelele za maumivu. Nikaacha kuosha vyombo, nikakukimbilia kule shambani. Alafu tena isitoshe, mimi jana nimekuletea maji mara hizo mara mbili tu baba. Sasa ile tu unaosema tu kama nimekuletea maji mara tatu, na hisi itakupa ulienda mwenyewe ndani, ukachukua jagi la maji, ukanywa maji tena jagi ukaliacha hapo. Wataka tu kunisingizia mimi. Kwanza nimekukamata. Jana nimekuletea maji mara hizo mara mbili tu na sio mara tatu kama unavyosema wewe. Hapo unajua unataka mimi kesi ya kwangu mimi hapa na nimekukamata leo.
mara mbili.
Ndiyo baba. Kwani kuna tatizo?
Kwa hiyo wewe huoni hili kama ni tatizo? Dori hayupo, yule mtoto hayupo, wewe huoni hapa ni tatizo? Afu unasema kwani mimi huoni kama sio tatizo? Hakuna tatizo wakati unaona tuko kwenye wasiwasi na unaona kabisa tuko kwenye maisha yenye hatari. Kama katatoka kule na kuja kuniua mimi na wewe unasema hakuna tatizo. Hilo ni tatizo. Au wewe kwa sababu ulishawahi kufa. Sisi wengine hatujawahi kufa, kwa hiyo lazima tuone ni tatizo na lazima tuogope. Eh? Kufa mtu sio jambo la masiara bwana. Jamani. Ah.
Mimi sijui hata kwa kweli nifanye nini, na sijui atakuwa wapi saa hizi. Hasa kama kila sehemu hayupo. Hivi Dori, mbona yule Dori hajielewi jamani?
Mama Jabili bana. Yaani leo yani mimi nazidi kurudia leo si umefanya nini? Yaani unaongea sana. Hilo ndo tatizo lako. Mimi hisia zangu zinanituma Dori atakuwa tu sehemu salama. Na sidhani kama atakuwa na yule mtoto. Kwa sababu kama kawaida yake ni mtu wa kutoka na zurula huku na huku. Kwa hiyo iko unachokiwaza wewe kitakuumiza tu. Tungemsubiri kwanza akarudi na tukamuuliza kwamba ulikuwa wapi hivi na hivi basi.
Wewe kama unataka mimi nitulie, kamlete Dori aje hapa. Popote alipotafuta mlete hapa. Mbali na hapo sintakuelewa kwa kweli. Ili mimi nitulie ni Dori aonekane hapa na awe siri zetu hajazivujisha. La sivyo hapana, haiwezekani kabisa. Sasa sijui atampatia wapi Mungu wangu. Na huyu Dori sijui atakuwa amejificha. Yaani inawezekana akawa hata amejificha tunavyoongea hivi. Baadaye kazuka tu. Maana yule naye akili zake.
Baba, kwani leo una nini mwenzangu? Maana unaniagiza maji kila mara. Na hili sasa ni jagi la tatu. Unajua mwisho siku baba mimi nitachoka. Nitabeba tena dumu nitakuletea hapa hapa.
Hebu naomba ile jagi na maji yake.
Baba, kuna nini kwani? Mbona sielewi? Kuna tatizo?
Ndiyo, tatizo lipo. Jana nilinyosha maji ya maiti.
Maji ya maiti? Baba.
Oh la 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 la, KIPESILE we KIPESILE, KIPESILE we KIPESILE, KIPESILE oh KIPESILE, naleta KIPESILE wewe, KIPESILE oh KIPESILE wewe, KIPESILE oh KIPESILE, KIPESILE oh KIPESILE wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we unaleta mabala.